Kama unavyoona hapa ni Chalinze na hii ni roundabout. Mashabiki wa Yanga wanajiandaa hapa kuelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kama unavyofahamu kwamba leo pale Azam na Yanga kinaamshwa, na hawa ni mashabiki wa Chalinze. Bwana, mambo vipi bwana?
Mambo poa.
Bwana, uko poa?
Niko poa.
Leo vipi leo?
Leo kama kawaida.
Mnatoka?
Azamu anakufa.
Kwa nini?
Mapema sana yani.
Kwa nini?
Anakufa mapema sana Azamu.
Hujatoa sababu.
Sababu kwanza tunapiga mpira mwingi. Mpira tunaopiga ni mwingi.
Ndio.
Yanga ya zamani tofauti na Yanga ya sasa hivi.
Imebadilika nini Yanga?
Yaani kila kitu. Mpira biliani. Upande wa pili kule mpira biliani, sasa hivi umekuwa mpira makoko.
Mpira makoko. Bwana we.
Bwana, mimi naitwa Juma Omari Msabaha, ni mjumbe wa kamati ya masa tawi la Yanga Chalinze. Tuko hapa Chalinze, tumejiandaa kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam kuangalia mechi kati ya Yanga Africans na Azam. Kwa hiyo kama unavyotuona tuko wengi, tuko na mhasibu wa tawi.
Yaani mimi ninachokwambia sasa hizi hapa niko zangu Chalinze na hawa ni mashabiki wa Yanga wanajiandaa kuelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Brother, mambo?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Gaspar Nguruwe.
Nasikia yani Kibangala pamoja na Khalid Aucho amewapa jeuri sana nyinyi watu wa Yanga.
Sana sana tena sana. Tena vizuri.
Mechi ya mwisho Azam walifunga goli 1-0.
Safari hawatoki.
Kwa nini wasitoke?
Tuko vizuri sana bila wasiwasi.
Nini ambacho kinawapa jeuri goli lenu 1-1 nyinyi?
Hivi timu yetu nzuri, wachezaji wazuri, viongozi wazuri. Kwa hiyo tuna kila njia ya kujivunia kwa sisi tuko vizuri.
Kuna kitu nataka kusema anko.
Yanga inatisha msimu huu, kombe letu tu mkubwa, hiyo haipingiki. Sio Simba.
Inatisha kama nini?
Yaani inatisha kama njaa ya msimu. Mvua hamna, maji hamna, watu wanakufa. Ndio Yanga ya msimu huu.
Wewe.
Mbele mbele, nyuma mwiko.
Lakini vile vile ninao wakina dada hapa. Dada, mambo?
Poa.
Uzi wako wa mwananchi. Umetupia uzi wako wa mwananchi na umependeza sana.
Asante.
Unawaambiaje mashabiki wa Azam leo?
Yaani nawaambia leo wanakufa vibaya sana.
Wanakufa vibaya sana.
Sana.
Unaonyesha goli mbili wakati goli lenu mnafunga 1-1 nyinyi.
Hizi mbili. Yaani leo Azamu anakaa mbili, wanakaa mbili.
Wanakaa goli mbili.
Goli mbili leo Azamu anakaa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Wewe unaitwa nani vile?
Naitwa Aziza.
Aziza. Na huu ndio usafiri ambao mashabiki watakaotumia kuelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na unachokisikia mbele yako ni mashabiki wa Yanga na mziki unapigwa humo ndani, watu wanajiandaa kuelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia dabi ya Dar es Salaam.
Oye, oye, oye.
Mambo
Poa na kama kawaida, fresh.
shwari? Unaitwa nani wewe?
Leo ushindi kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mbaraka wa Msigi.
Mpaka Msigi.
Msigi.
Unaishi wapi wewe?
Mimi naishi Chalinze hii Msigi, maeneo ya Msigi. Mzaliwa wa Morogoro aka Sufi Sabu.
Wanakufananisha kama nani pale Yanga wewe?
Mimi ni mwanachama.
Wanakufananisha kama nani? Kama nani wanakufananisha? Wanakufananisha kama nani Yanga pale?
Yaani mimi wananifananisha kama Mukoko kule, ukimweka Mukoko au kumweka Mayele. Yaani gudi gudi ndani ya nyumba.
Ndio wewe kama Mukoko kama Mayele.
Nazungumzia hilo kwa sababu vitu wanavyovifanya baina ya Mukoko au Mayele au ukimwangalia kule Bangala huku Aucho ni vitu hatari sana baba.
Bana, mimi niseme tusubiri dakika 90 ndio msema kweli. Unafahamu kwamba leo Yanga dhidi ya Azam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Majina yangu ni David Felicia kutoka hapa Chalinze. Na hawa ndio mashabiki wa Yanga hapa Chalinze na wanaelekea Dar es Salaam kutazama mechi ya kukata na shoka. Mashabiki wa Yanga wanaelekea uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanasema kwamba leo Azam hatoki goli 2.
Na waona lakini wanatia huruma, yani wenyewe wanaita dabi. Na kweli sisi Simba tunakubali au saizi yao Azam si level nyingine. Wanaita dabi. Sasa dabi wanaenda na kagari kamoja wanyonge. Naonea huruma kwa kweli, sijui hayo matokeo watakayopokea huko watarudi vipi, watapoteana kwa kweli.
Wewe umeona hili sio gari moja. Wewe umeliona hili ulioliona. Magari yameshapita mengi, wala usio na wasiwasi. Sisi tunajiamini, ndio maana tumesema Yanga daima mbele, haturudi nyuma.
Na ukiangalia kama kweli wanatilia huruma, angalia hata jezi zenyewe hizi na madera yale yale ya mwaka jana. Unaona? Kama kweli dabi wangevaa jezi mpya, Lakini hawa wanaenda
Angalia hapo, ipi inang'aa zaidi hapa? Wewe tupa jibu, unaona ipi inang'aa hapa?
Na huo ndio utani wa jadi, na tuseme tusubiri dakika 90 ndo msema kweli. Nikushukuru sana.